Yes, bwana mambo vipi? Ujambo na karibu Bio Media, kituo chako bora cha kusogezea updates zote kazi za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Ungana nami ripota wako Barojist Andrew na mpaka mwisho update kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe. Pia unaweza kutana notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo zitakuwa na trend hapa Bio Media kwa wakati. Yes, bwana, moja story ambazo zinaendelea kumekelea hivi sasa kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii, moja story ambazo zina trend na kuzua gumzo. Hii ni baada ya wasanii kutoka Kenya bwana kumtolea maneno makali bwana mkubwa Diamondplatnumz na kumdharau sana. Hii ni baada ya mambo ambayo anayofanya kwa mitandao mbalimbali ya kijamii ya kujiona kuwa yeye ni msanii mwenye pesa, lakini vile vile kujiona kwamba yeye ni msanii ambaye anaongoza kwa umaarufu East Africa kwa ujumla, kwa maana kwamba ukiachana na Tanzania amekuwa ni msanii ambaye akishika chati sana kwa baadhi ya nchi tofauti tofauti ikiwemo hata hapo Kenya, kwamba amekuwa ni mtu ambaye ana mashabiki wengi, lakini vile vile nchi tofauti tofauti ikiwemo Nigeria, Uganda na nchi nyingine nyingine nyingi sana ambazo Diamondplatnumz bana ameonekana kwamba kama vile kila anapoenda ameonekana kwamba mashabiki kuwa wanamshangilia sana. Sasa wasanii kutoka Kenya bana wamerusha maneno juu ya bwana mkubwa Diamondplatnumz juu ya hiki ambacho kinaendelea na kusema kwamba ni msanii ambaye anatamba huko tu Tanzania, amekuwa ni mtu ambaye akiwadanganya watu kuwa yeye ni mtu mwenye pesa, lakini ukweli ni kwamba Diamondplatnumz ni msanii wa kawaida sana, huwezi kumfanisha na msanii yoyote kutoka Kenya kutokana na pesa ambayo alikuwa nayo. Kwanza amesema kwamba pesa kutoka Kenya ni nyingi sana kuliko pesa ya Tanzania, kwa maana kwamba pesa ya Kenya ina thamani kubwa sana kuliko pesa ya nchi ya Tanzania. Kwa hiyo Diamondplatnumz anatamba na pesa ambayo kwenye nchi yake, endapo kama ataenda kuwithdraw pesa nyingi sana, ikiwemo kama anaweza akawa hata na lori moja ya pesa ambayo inatoka huko Tanzania, akija huku Kenya akija ku exchange hiyo pesa, anaweza akapata pesa ambayo hata mfukoni haijai. Haya ni maneno ambayo amezungumza baadhi ya mashabiki kumwambia kwamba hiki ambacho amekifanya bwana mkubwa Diamondplatnumz sio kizuri, kwa sababu amekuwa ni mtu ambaye akileta tambo kwa mitandao ya kijamii kwenye nchi ya pesa yake iko chini sana, especially mashabiki kutoka huko Kenya ambao wanafuatilia muziki wa Diamond na kusema kwamba kuwaunga mkono baadhi ya wasanii huko Kenya ambao wanamchukia Diamondplatnumz na kusema kwamba Diamond ni msanii wa kawaida sana, amekuwa ni mtu ambaye akijitamba kuwa ana pesa, lakini amekuwa ni mtu ambaye ana pesa za kawaida sana. Tukianza na msanii anayejulikana kwa jina la KRG The Don, ni bonge moja la msanii kutoka huko Kenya na kusema kwamba Diamondplatnumz amesikia tambo zake kwa mitandao ya kijamii ya kuonekana kwamba ndo msanii kuwa mwenye pesa, lakini ukweli ni kwamba Diamond ni msanii mwenye pesa za kawaida sana. Na KRG The Don bana amesema kusema kwamba hata alale miaka 10 bila kutoa ngoma, Diamondplatnumz hataweza kumfikia kifedha bana. Kwa hiyo Diamond amekuwa ni mtu ambaye muongo na ndio maana amekuwa akitamba sana kwa mitandao ya kijamii, kwa sababu watu wengi sana huwa wanapenda sana kufuatilia uongo kuliko mambo ya kweli. Kwa hiyo Diamondplatnumz bana ameweza kuteka timu kubwa sana ya watu ambao wanaamini uongo aliokuwa nao, lakini ukweli ni kwamba mambo yote ambayo anafanya Diamond ni mambo ya kawaida sana, kwa maana ya kwamba ana pesa ya kawaida na hata nchi ambayo alikuwepo pesa yake iko chini sana, kwa maana kwamba anaweza akachange pesa lori zima kutoka huko Tanzania, lakini akija huku Kenya ki-exchange hiyo pesa kutoka huko Kenya, I mean huko Tanzania, inakuwa pesa ndogo, kwa maana kwamba hata mfukoni haijai, kwa maana kwamba Diamondplatnumz ana hela za kawaida sana. Kwa hiyo hata mimi KRG The Don naweza nikalala miaka 10, lakini Diamondplatnumz hataweza kunifikia endapo kama sitotoa mziki wowote ule. Haya ni maneno ambayo amezungumza msanii kutoka Kenya anayejulikana kwa jina la KRG The Don kumchana makavu bwana mkubwa Diamondplatnumz juu hiki ambacho kinaendelea kwa mitandao ya kijamii. Amekuwa ni mtu ambaye akiwatambia Watanzania kuwa yeye ana pesa na ni msanii mwenye thamani kubwa, kwa maana kwamba ana jina kubwa sana Tanzania na nje ya nchi ya Tanzania, na kusema kwamba Diamond ni msanii wa huko tu Tanzania, lakini huku kwenye nchi zingine amekuwa atambi na amekuwa ni msanii wa kawaida sana. Lakini ukiachana na KRG The Don bana, tunaona bwana mkubwa Otile Brown ni mmoja msanii ambaye amezungumza juu ya bwana mkubwa Diamondplatnumz kipindi fulani hivi wiki kadhaa zilizopita hapo nyuma, na kusema kwamba Diamondplatnumz ni msanii wa kawaida sana na ni msanii ambaye ana pesa hiyo ambayo watu wengi wakiwa wanamuhisi kutokana na tambo ambazo anatamba kwa mitandao ya kijamii, na kusema kwamba anatamba kwa kwenu Tanzania, lakini hapa kwetu msanii mwenye pesa ya kawaida sana, ambayo mimi pesa ambayo alikuwa nayo Diamond ambayo anaingiza kwenye YouTube yake ndio hela ambayo mimi nalipa hapa kwenye kodi yangu ya mwaka kwenye nyumba ambayo nakaa. Haya ni maneno ambayo alizungumza bwana mkubwa Otile Brown na kusema kwamba msimfananishe na Diamond bwana, ni msanii wa kawaida sana Diamondplatnumz kwa upande wake, kwa maana kwamba anatamba huku Tanzania kwa sababu pesa ya Tanzania iko chini kuliko pesa ya Kenya, na kusema kwamba Diamondplatnumz anatamba huku Tanzania, lakini akija huku Kenya matumizi ambayo tunafanya huku sisi hataweza kuyafanya hata siku moja, na pesa ambayo mimi nalipa kodi ndio pesa ambayo Diamondplatnumz anapokea huko YouTube. Kwa hiyo ni hela ya kawaida sana ambayo anayo, asiwatambie huko Tanzania na wala msimuogope. Haya maneno pia ameyazungumza bwana mkubwa Otile Brown kumchamba bwana mkubwa Diamondplatnumz juu hiki ambacho kinaendelea kwa mitandao ya kijamii kwamba Diamond amekuwa ni msanii mwenye sifa, lakini vile vile amekuwa ni msanii ambaye anajiita kuwa ni maarufu, kwa maana kwamba ni maarufu Tanzania na nje ya Tanzania, na kusema kwamba umaarufu wake ni huko huko Tanzania, lakini huku kwetu ni msanii wa kawaida sana. Tena hata sio Kenya tu, hata Nigeria, hata nchi nyingine hapa Afrika.
Diamond Platnumz ni msanii wa kawaida sana, na hata hizo show ambazo alikuwa anafanya kipindi fulani alikuwa anaenda tu Marekani ya vijijini bwana, sio Marekani ile ambayo wanaifahamu wao, na wao wanapoenda kwenda kupiga show huko wamekuwa ni watu ambao hawawezi kusikia ngoma ya Diamond huko. Kwa hiyo amekuwa ni mtu ambaye akiwadanganya watu. Haya maneno ambayo aliyazungumza bwana mkubwa Otile Brown kumchamba vikali sana ndugu yetu Diamond Platnumz juu ya kile ambacho kinaendelea. Lakini msanii mwingine bana ambaye ana trend sana hivi sasa kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii na kusema kwamba Diamond Platnumz ni msanii wa kawaida, anajulikana kwa jina la Willypaul bwana. Willypaul ni msanii ambaye anapatikana huko Kenya pia, naye ni msanii mmoja, msanii ambaye siku ya juzi tu hapa ametamba kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii kusema kwamba wasimfananishe na Diamond kwa sababu Diamond ni msanii wa kawaida sana kwa upande wake, kimuonekano, kimavazi, hata pia lifestyle ya maisha ambayo anaishi. Amekuwa ni mtu ambaye akifake life, kwa maana kwamba amekuwa ni msanii wa kawaida sana kwa upande wake, hawezi kukubali kwamba yeye afananishwe na Diamond kwa sababu ni msanii wa kawaida sana, na pesa yao ambayo anatamba nayo huko Tanzania ni pesa iko chini sana kuliko huko Kenya. Kwa hiyo pia Willypaul ni msanii kutoka Kenya, naye pia amekuwa akimcrush sana bwana mkubwa Diamond Platnumz juu ya hiki ambacho kinaendelea. Itambulike kwamba Willypaul ni msanii ambaye alishawahi kufanya kazi na bwana mkubwa Rayvanny kutoka Wasafi kipindi fulani hivi. Kwa hiyo huenda ikawa labda hiki ambacho kinaendelea, naye pia labda anatafuta kiki juu ya wasanii wenzie ambao wamezungumza. Hayo ni baadhi ya maneno ambayo amezungumza baadhi ya mashabiki wa Tanzania ambao wanafuatilia muziki wa Diamond na kusema kwamba wasanii bana huenda ikawa labda wanatumiwa na baadhi ya mtu ili kumchafua bwana mkubwa Diamond Platnumz. Walipofuatilia huenda ikawa labda mwanadada Mange Kimambi anawatumia sana wasanii wa Kenya kumchafua bwana mkubwa Diamond Platnumz, kwa sababu Mange Kimambi bwana ni msanii, amini, ni mwanadada ambaye hapendi sana kumwona msanii Diamond Platnumz akitamba, kwa sababu wamekuwa na mabifu ya muda mrefu sana. Lengo la nia ni kumpoteza bwana mkubwa Diamond Platnumz, na ndio maana amekuwa akitumia mambo mbalimbali ili kumtokomeza ndugu yetu Diamond. Hayo ni maneno ambayo amezungumza baadhi ya mashabiki baada ya wasanii kutoka Kenya wakirusha maneno kwa bwana mkubwa Diamond Platnumz kuonekana kwamba ni msanii ambaye ana pesa ya kawaida sana, hawezi kutamba na wasanii kutoka Kenya bwana. Ni jambo ambalo linaendelea kutrend sana hivi sasa kwa mitandao mbalimbali ya kijamii bwana. Nadhani kwamba hiki ambacho kinaendelea juu ya bwana mkubwa Diamond Platnumz kupokea kichambo kwa baadhi ya wasanii kutoka huko Kenya kusema kwamba ni msanii wa kawaida sana kipesa na ni msanii ambaye ana umaarufu wa kawaida huko Tanzania. Unasema kwamba hiki ambacho amekizungumza ni kitu cha kweli au ni watu ambao wamekuwa wakimchafua Diamond? Na unadhani kwamba ni kweli Diamond Platnumz maisha anayoishi ni maisha ya kufeki kuliko maisha yake ya kawaida? Drop your comment hapo chini, tutakutana next video. Hope you enjoy mahali tumefikia. Fahamu ya kwamba mwisho ya update bana ndio mwanzo wa update nyingine kali zaidi ambazo zitakuwa trend hapa Bio Media. Tunaomba ni kuendelea kusalia nasi kwa kubonyeza neno kwa subscribe, pia unaweza kutana notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa rahisi sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo zitakuwa trend hapa Bio Media kwa wakati. Bana, this is the voice of Biologist Andrew, the most expensive reporter from Bio Media. Baki nasi for more updates.